Siku ya kwanza ya kuchangia hotuba ya bajeti ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023, bajeti iliyosheheni mambo muhimu ikiwemo kuondolewa kwa ada kidato cha tano na cha sita. Shamsi Vuai Nahodha ndiye wa kwanza kuchangia bajeti hii.
Kwa kawaida tunategemea barabara inahitaji kufanyiwa matengenezo makubwa katika kipindi cha miaka 10 mpaka 20. Lakini kwa upande wetu hali ni tofauti sana. Katika kipindi kisichozidi miaka 3 barabara zetu nyingi zinaharibika na hatimaye tunalazimika kutenga fedha nyingi kwa ajili ya kuzifanyia matengenezo. Nchi yetu ni maskini na haiwezi kumudu gharama za namna hii. Ili kuepuka matengenezo ya mara kwa mara ya barabara, napendekeza mambo mawili yafuatayo. La kwanza, serikali iteue wahandisi waadilifu na wenye weledi wanaoweza kuwasimamia wakandarasi wa barabara ili barabara zijengwe kwa kiwango na ubora unaotakiwa. Pili, naunga mkono hoja ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Serikali iimarishe kitengo cha ukaguzi wa barabara ili kubaini uharibifu mapema na hatimaye kufanya matengenezo yanayohitajika kwa wakati. Jambo hili litatusaidia sana katika kudhibiti matumizi makubwa ya fedha katika matengenezo ya barabara zetu.
Katika kutetea maslahi ya taifa, wabunge hapa wakachachamaa.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri ya kutangaza vivutio vyetu kupitia Royal Tour. Tunaona matokeo yake, watu wanakuja kuona. Hivi leo hii tukitangaza vivutio ambavyo kesho havipo, inakuwa haina maana hata juhudi zote za kutangaza vivutio hivi. Leo hii tunasema wote kwa pamoja, utalii unatuingizia fedha. Tunavutia watalii waje waone. Hivyo wakija kuona vitu ambavyo wakija wakaalikwa, wakaja kukuta vivutio vimekwisha, vitakuwa ina maana gani? Niombe sana Mheshimiwa Spika, serikali ijikite katika kulinda rasilimali zetu. Isiache watu wachache ambao hawana nia njema wakaharibu vivutio vyetu kwa sababu tu ya lengo. Wengine wanakuja na sababu ndogo tu kwamba serikali inajali wanyama kuliko wananchi. Si kweli. Wote wanaishi nchi hii, lazima tuwe na vipaumbele, tulinde vivutio na huku tunalinda na binadamu, ndio maana wanapewa huduma. Hatuwezi kuruhusu hali hii kwa sababu eti kuna watu fulani wataona wanaonewa. Lakini pori la Loliondo lilianzishwa mwaka 1951. Taka leo kama ingekuwa hatujatunza vizuri, maana yake leo hii tungekuwa hatuna vivutio hivyo. Hatuwezi kuacha watu wachache wakatuharibia. Tena bahati mbaya wanatumika na nchi zingine kuharibu kwa sababu ya ushindani wa utalii.
Na sasa ukiacha hiyo, sasa tulipofikia hapa, pamoja na changamoto za Corona na za vita ya Ukraine, bado taarifa zinakuja kwamba mahoteli yetu na booking zetu za utalii zimejaa, na hii itakuwa endelevu kwa sababu ya Royal Tour. Tukiipokea hii vizuri, Tanzania itapaa, na ikipaa tusitegemee mazuri tu, tutegemee na maadui pia wa kiuchumi. Tumeona hapa kiongozi mkubwa wa nchi moja jirani wa cheo cha seneta anatoa kauli za kashfa kashfa za kuingilia swala la ndani ya nchi yetu. Inasemekana basi, kama taarifa za mitandao ni za kutegemea sana, kwamba nchi yetu imepelekwa ICJ. Mimi kwanza siamini, kwa sababu sioni kwamba lililotokea lina warrant kupelekwa ICJ, kwa sababu ICJ ina mamlaka za aina mbili. Ya kwanza ni juu ya contentious matters ambazo ni ugomvi wa magomvi kati ya nchi na nchi, ambalo sio hilo, na nyingine labda advisory opinion ni kwenda kutafuta ushauri tu. Lakini ukweli kwamba jambo hilo linachochewa na nchi nyingine inaonyesha kabisa kwamba hii ni vita ya kiuchumi ambayo inatokana na hali hii tunayoisema. Tanzania hii tunayoijua, ambayo watu wamekuwa wakiitazama kwa jicho kama vile sisi ni si watu wa kupiga hatua sana, lakini leo hii tukiambiwa kwamba inflation yetu iko chini kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na SADC, lazima wajitokeze maadui.
Tunaona kwamba ni jinsi gani anawapenda wananchi wake wakubwa na wadogo. Mheshimiwa Spika, kitendo cha kufuta malipo kwa kidato kuanzia elimu ya chini hadi kidato cha sita ni suala kubwa sana. Mheshimiwa Spika, hili halijawahi kutokea Na sisi tumwambie kwamba Mama Samia tunakushukuru kwa sababu mzigo huu hata sisi wabunge ilikuwa unatuhusu. Lakini sasa waheshimiwa wabunge katutua mizigo mizito na wananchi pia, kwa sababu tunafahamu kwamba malipo yale yanaenda moja kwa moja kwa mzazi, na wazazi wengi sana ambao wanaumia na haya mambo ni wanawake. Kwa hiyo sisi wanawake tunamshukuru kwa kututoa mzigo huu na tumpongeze na tunamtakia kila laheri katika masuala mazima ya uendeshaji wa nchi yetu. Mheshimiwa.
Hii imekwenda kugusa maeneo makubwa mawili. Katika level ya kwanza kwenye level ya micro economy na sehemu ya pili katika macro economy kitaifa zaidi. Ninapozungumza katika eneo la macro economy, Mheshimiwa Spika, bajeti hii ni bajeti ya wananchi kweli kweli. Namba moja, Mheshimiwa Rais ameweza kuongeza mishahara kwa watumishi. Sasa hivi tunakwenda kuzungumzia asilimia 23. Hili ni jambo la msingi sana. Tunajua gharama za maisha zimeongezeka, kwa tafsiri hiyo hiyo ni lazima vile vile tuweze kumitigate na masuala mazima ya mambo ya mishahara. Na hili limefanyika kwenye bajeti hii. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini sambamba na hiyo, bajeti hii vile vile imekwenda kugusa wananchi wa kawaida sana. Nini maana yake? Hivi sasa tunavyozungumza, wanafunzi wanakwenda kusoma bure form 5 na form 6. Hii inatuambia kwamba sisi Watanzania kwa raha zetu, kazi yetu, ukipata mtoto hangaika naye kulea mpaka miaka 7. Akitoka hapo darasa la kwanza mpaka la 7 bure. Akitoka hapo form 1 mpaka form 4 bure. Akitoka hapo form 5 mpaka form 6 bure. Akitoka hapo kwenda chuo kikuu kuna fedha bilioni 570 Mheshimiwa Rais ameziweka zinasubiri vijana kwenda kuchukua mikopo. Nini maana yake? Wanafunzi kutoka Mbeya, wanafunzi kutoka Songwe, wanafunzi kutoka Handeni, wanafunzi kutoka Kibiti, wanafunzi kutoka Mtama, kwa Makonde kule, wote wanakwenda chuo kikuu bila shida yoyote. Na
Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akawataka mawaziri na manaibu waziri kushiriki kipindi chote cha uchangiaji kwa kuwa maoni yanayotolewa wanapaswa kuyafanyia kazi.
Waheshimiwa wabunge, ni waombe mawaziri mliopo muwape taarifa naibu mawaziri na mawaziri walioko Dodoma waje bungeni. Hoja ya bajeti ni bajeti kuu ya serikali na zinajadiliwa hoja za kila wizara, na kila wizara itapewa fursa ya kujibu hoja zake kwenye hoja hii. Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri mliopo, ninaomba muwaite naibu mawaziri na mawaziri waliopo Dodoma ambao hawana ruhusa ya kutokuwepo bungeni, lakini pia hawajasafiri na Mheshimiwa Rais wala hawajasafiri kwenda popote, waje bungeni. Bajeti kuu ni bajeti ya serikali yote na kila mtu achukue hoja zinazomhusu.
Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama kutoka Dodoma.